Kuelekea katika mchezo huu ambao kwa kiasi kikubwa ndio mchezo ambao unatazamiwa kuwa wavuta ni kuvute, ukiachana na nusu fainali ya kwanza ya Sahara All Stars pamoja na Namungo Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans. Hili ni pambano na nusu, ndivyo ambavyo vijana mjini wanaweza wakaeleza ama wakasema. Lakini kuelekea katika pambano hili, nahodha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba anamzungumzia John Raphael Bocco ambaye amekuwa kwenye kasi ya hali ya juu pia kwa siku za hivi karibuni, na amekuwa ni mchezaji tishio zaidi kwa upande wa Young Africans kwa sababu amewafunga mara nyingi zaidi tangu akiwa na Azam, na hivyo pia anakutana nao tena Young Africans. Na je, ataweza kuwafunga ama itakuwaje? Karibu sana tuweze kutazama kwa kiasi kikubwa taarifa hii moja kwa moja alichokisema pia, na ambako mshambuliaji na nahodha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba John Raphael Bocco ametuma salamu kwa wapinzani wao Young Africans katika mchezo wa kesho Jumapili tarehe 12, kwa kusema kuwa wametoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara tayari na mara baada pia kukabidhiwa kombe lao, na anasema wanaangalia kombe la FA kwa sasa na hawana masiara yoyote kuhusu hilo. Simba tayari imeshatoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa imefanikiwa ama imefikisha alama 81 katika mechi 34, wakiwa wamebakiwa na mechi 4 ambako hakuna timu itakayofikia alama hizo, huku pia wakiwa tayari wameshakabidhiwa kombe lao jumla kwa mujibu wa kanuni. Katika mechi ambayo waliicheza dhidi ya Namungo Football Club, Simba imeshinda michezo 25 kati ya 34 waliocheza na ambao lakini pia sare wametoa 6, huku wakijikuta wakipoteza michezo mitatu pekee mpaka hivi sasa. Lakini pia akizungumza moja kwa moja John Raphael Bocco kuwa anamshukuru Mungu kuona wamefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi, lakini pia kushirikiana na wachezaji, uongozi kudai kuwa kazi ambayo walibakiza ni kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kutoa kombe la FA kwa kuwatwanga ama kuweza kuwaondoa Young Africans kisha kufikia hatua ya fainali. Na anachozungumza hapa anasema, nashukuru wachezaji wenzangu kwa kujituma pamoja na uongozi wetu ambao ndio waliofanikisha pia sisi kufika hapa na kutoa ubingwa huu. Na anasema kila mchezaji aliwajibika ipasavyo katika nafasi yake kwa juhudi zote na kuweza kufikia malengo haya. Tutakapoingia pia ukiangalia hivi sasa ni kuona tunafanikiwa kutoa kombe la FA. Kikosi chetu kipo vizuri kuelekea katika mchezo huo wa kesho. Ni maneno ya John Raphael Bocco akithibitisha utimamu wa timu kuelekea katika pambano la kesho kati yao na watani wao wa jadi, zungumzia Young Africans, ambao ni pambano la aina yake kwa kweli, hata kwa mashabiki huku ni moja kati ya pambano ambalo kwa kiasi kikubwa limekuwa na sura ya tofauti na mapambano mengine. Kiachana pambano ambalo wamekuwa wakikutana na timu nyingine, kumekuwa na utimamu lakini pia uziada ama kumekuwa na ziada ya mapambano haya kwa kiasi kikubwa, na hili ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia vitaongeza ladha kwa pambano la kesho. Lakini pia ladha kubwa zaidi ni Simba kwamba hawatotaka kufungwa mara mbili mara baada ya kufungwa katika mzunguko wa pili, ilikuwa ni Machi 8, na hivyo watataka kuweza kuonesha kile ambacho wanataka kukigeuza, kwa maana kwamba wanataka kushinda. Lakini pia kwa kiasi kikubwa Young Africans wenyewe wanataka kutinga katika fainali hatimaye kuweza kutoa kombe hilo ili kuweza kushiriki pia michuano ya kimataifa, huku Simba akiwa na tiketi tayari ya kuweza kushiriki. Na kuna taarifa zinaeleza kuna klabu imenunia Simba, wamesema endi kokote. Matola mwenyewe bado hajatoka ama hajatoa kauli, licha ya kuwa mmoja ya makocha wakiwa wakuu katika timu mbalimbali wamekuwa wakifanya vizuri. Nafikiri anaweza pia kukaa Simba kwa muda gani, kwa sababu kuna taarifa pia kuhusiana na Selemani Matola kwamba ataondoka na Azam kwamba alikuwa anamhitaji kuweza kuja kuwa kocha wao msaidizi, lakini hilo ni kama limekanushwa hivi ama limeweza kutupiliwa mbali. Kwa hiyo taarifa hiyo inaendelea kubakia hivyo kwamba bado ataendelea kubakia kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo wote kwa pamoja naamini tutakuwa tunaweza kuona namna gani taarifa hii itakuwa ya aina yake, na kwa kiasi kikubwa mvutano uliopo, lakini pia ladha ambayo inaendelea kupandishwa zaidi na kuongezeka kupitia pambano hili ambalo linakutanisha miamba wa soka nchini Tanzania.
Ali Mayai, najua unamfahamu vizuri Ali, naye pia amezungumza, ametoa mtazamo wake kuelekea katika pambano hili, na kwa kiasi kikubwa tumeweza kuzungumza naye ama kufanya mazungumzo naye kuweza kufahamu Ali Mayai ana mtazamo gani kuelekea katika pambano hili ambalo ni pambano kubwa, lakini kumbuka alishawahi kuwa ama kucheza katika timu ya Young Africans ama kuwa mchezaji wa Young Africans, lakini sasa ni mchambuzi wa soka maalum kabisa. Hapa anaeleza mtazamo wake kuhusiana na pambano hili la wekundu wa Msimbazi Simba la kukutanisha miamba hawa wa soka na Young Africans, na hivyo litakuwa ni pambano la aina gani kwa upande wake, kwa uzoefu alionao, lakini nini ambacho anakitarajia pia kutoka kwenye pambano hili kiufundi, ni kipi anachokiona pia kwa timu zote mbili, kwa upande wa Simba, upande wa Young Africans, nini ambacho anakishuhudia kama kitu ambacho kwa kiasi kikubwa kitakuwa na mtazamo mkubwa zaidi, na hiyo yote atayazungumza maana yake bayana pia kupitia hapa moja kwa moja, na tumezungumza naye kuweza kufahamu na kujua pia ni kipi ambacho kitaongeza ladha, kipi ambacho kitakuwa cha aina yake, na kwa kiasi kikubwa nadhani itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo kila mtu anatamani kuweza kusikia, kwa sababu ni moja kati ya wachambuzi pia ambao ni wakongwe. Namzungumzia Ali Mayai Tembele ambaye kwa sasa hivi ni mchambuzi wa soka tofauti na zamani ambako alikipiga katika klabu ya Young Africans, na sasa anazungumza kwa mtazamo mzima zaidi kuelekea katika pambano hili. Wewe pia una nafasi ya kuweza kuyaacha maoni yako kuhusiana na mtazamo wako kuelekea kwenye pambano hili. Unadhani litakuwa ni pambano la aina gani? Unadhani nani anaweza kupata nafasi ya kushinda kunako mchezo huu? Una nafasi pia ya kuweza kutuambia kupitia kwenye comment hapo. Mara baada ya hapo mimi nitasoma maoni yako kama ambavyo nimekuwa nikifanya kwenye taarifa mbalimbali za watu ambao wanakuwa wanashiriki wanashirikiana nasi kuweza kuzijua taarifa hizi mbalimbali.
Kwanza taswira iliyopo ni kujenga confidence, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaamua matokeo katika mechi kama hizi huwa ni maandalizi ya kisaikolojia kwa wachezaji. Unaweza ukawa vizuri tactically, ukawa vizuri technically, lakini kama saikolojia haujajipanga vizuri, kwa sababu ni saikolojia ndio huwa inapelekea aidha mchezaji kuwa na juhudi za ziada, extra determination, au kuwa na juhudi ambazo ni za ziada. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinawafanya wachezaji wajitume kutokana na confidence ambayo huwa wanakuwa nayo kutokana na matokeo yaliyopita. Lakini hapana shaka mechi hizi za Simba na Yanga siku zote zilishathibitika kwamba huwa zinakuwa na mazingira ya 50 kwa 50, na ndio sababu unaona hapana shaka, kwa mfano kama msimu huu unaona kabisa kwamba Simba ilishathibitisha ubora ilionao kwanza kwa kutoa ubingwa, lakini hata performance ya mechi ambazo wamekuwa wakiperform ukilinganisha na Yanga. Lakini unaangalia kwenye matokeo, kwa mfano katika mechi za ligi, mechi ya mzunguko wa kwanza ilikuwa yani katika hali ya kawaida ulikuwa ukiangalia Simba na ukiangalia na Yanga, hapana shaka Simba ilikuwa ishaonekana kwamba ni bora, lakini unakwenda kwenye mechi matokeo yanapatikana sare, amini 1-1. Kwa hiyo inakwenda kusababisha balaa mapinduzi dakika za mwisho. Unaangalia mechi ya pili Simba ina perform, lakini matokeo Yanga anakuja kuyapata kupitia kwa goli la Morrison. Kwa hiyo hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatofautisha mechi ya Simba na Yanga kwamba huwa ni mechi ambazo huwa hazitabiriki, na ndio sababu huwa zinakuwa na mazingira ya 50 kwa 50. Ingawa mechi hii tofauti yake ni kwamba ni mechi ambayo matokeo lazima yapatikane, kwa sababu ni mechi ya mtoano ambayo timu moja lazima ishinde ili ivuke na nyingine lazima ifungwe ili ibakie. Sasa mazingira hayo ndio wanafanya hii mechi kuwa, ingawa pressure kubwa itakuwa kwa Yanga kuliko ni kwa Simba.
Naam. Kwa mechi za hivi karibuni, pengine Kimbin, kocha Luc pamoja na kocha Sven, pengine kwa mmoja mmoja ukimtafsiri, nani ambaye ameonekana kuwa na mbinu nzuri zaidi katika mechi zake ambazo amecheza?
Sven amefanikiwa kustick na principle, kwa sababu ukiangalia aina ya mchezo ambao Simba amekuwa akicheza, kumekuwa na mwendelezo wa kile ambacho watangulizi wake walikiacha. Yaani Simba imechukua ndio imechukua na kombe mara tatu mfululizo, lakini chini ya makocha watatu. Kwa hiyo Sven hakubadilisha kitu zaidi ya kustick na principle ambayo ilikuwepo. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuisaidia timu, kwa sababu aina ya mpira ambao wamekuwa wakicheza bado wameendelea kuwa nao, na umeona hata kuna baadhi ya wachezaji uliona ameanza kubadilisha matumizi yake ni kutokana na misingi yake ambayo imeweza kuifanya Simba kuwa imara zaidi katika eneo hilo na kuweza kuwa hata wanapata matokeo katika viwanja ambavyo huko nyuma ilikuwa vinaonekana kwamba ni viwanja vigumu. Kwa mfano katika mechi za hivi karibuni unaona anaanzisha John Bocco, na kweli John Bocco anakwenda kutekeleza kile ambacho mwalimu wake amemwelekeza kwa maana ya kufunga magoli. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria kwamba kocha ni mtu ambaye ameweza kwanza kuendeleza misingi ambayo ilikuwa imewekwa, lakini pia kuweza Kuwajengea wachezaji confidence ya kuweza kuona kwamba wanacheza, wana perform, lakini pia wanapata matokeo. Kwa upande wa Yanga bado kwa ndio kocha kuna vitu amejaribu kufanya, lakini bado changamoto walioanza nayo bado imeendelea kuwepo, kwa maana ya changamoto ya safu ya ushambuliaji kumalizia, kitu ambacho amefanikiwa kwa kiasi fulani. Ndio kulikuwa kuna changamoto ya kutengeneza nafasi, lakini kwa kiasi fulani kuwepo kwa Haruna na mtu kama Morrison kumeweza kusaidia kutatua changamoto ya kutengeneza nafasi, lakini bado changamoto ya kumalizia zile nafasi bado imeendelea kuwepo. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande huo, hapana shaka Simba kocha anaweza akawa na mchango mkubwa zaidi kuliko kwa Yanga ambako bado kuna changamoto bado ambazo zilikuwepo na bado zaidi zinaonekana kuendelea kuwepo.